Tufanyeje? Akasema sasa tufanyeje? Maana hivi nimekuja, inabidi kwanza utoe hela ya mafuta ya pikipiki. Baada ya hela ya mafuta ndio tuanze kufunga taarifa. Kwa mimi hayo sijui, lete vitabu. Akaleta vitabu, tukapiga mahesabu. Mimi nikafunga hesabu zangu, nikasema haya, kaniletee hela hii. Sema yaani mchungaji, yaani nimezunguka kote sijapata, sijui nanisaidiaje. Nikasema haya, twende hapo sokoni hapo. Twende hapo sokoni. Wewe uniambie nani ana hela nimwendee, ili na mimi kule nisielekee vibaya. Akasema huyu mshiriki lakini ni mgumu kutoa hela huyu, ni mgumu. Twende. Jamaa alikuwa anaitwa Bwana Kabila. Nikafika hapo, nikasema Bwana basi kwanza tuombe. Kaomba hapo, sema Bwana shida yetu Bwana, tunahitaji hela shilingi kadhaa, alafu hizo hela tabaki akupe huyu. Sema haina shida mchungaji. Akatoa hizo nini? Hela. Niwaambie huyo mhazini wiki iliyofuata, halo, wiki iliyofuata walikwenda msituni kuchana mbao, na kawaida ya kuchana mbao si mwingine lazima awe juu na mwingine awe chini ya shimo kule. Sasa yeye alikuwa chini ya nini? Ya shimo. Niwaambie kilichotokea wakati wanaendelea kuchana mbao, sijui miti nifanyeje, lile mti lilishuka kwenda kumaliza hapo hapo, na kaburi lilikuwa hapo. Niko kwenye mahubiri na hubiri kijiji pale Kikaungu hapa, napigiwa simu ya kwamba mchungaji mhazini wako amelala mauti. Hela ya Mungu ni takatifu, sio kufanya nini? Ya kuchezea. Na kwa sababu si ya kuchezea, familia nyingi leo tumekuwa mauti kwa sababu ya kula vitakatifu. Tunakuta maisha yetu hayaendi vizuri. Umenunua nguo, mara baada ya muda imeisha, hata hujui imeishaje. Umenunua vyakula umeweka ndani, unashangaa vimeishaje, vinapeperuka. Unashangaa umepata hela, lakini baada ya muda haionekani. Mpaka unaanza kushikana uchawi na mtu wako kwamba wewe ndio unaiba hela, wewe unaiba hela. Sasa kama mimi naiba hela, sasa unatembea na hela, sasa unatembea na hela. Kumbe vinapeperushwa. Watumishi wa Mungu, masomo haya yamekuwa yakija kila mara. Leo ni kukuandaa kwa ajili ya uzima wa nini? Wa milele. Na ukweli huu ukiufahamu, maana Yakobo 4:17 inasema, basi ajuaye kuyatenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni nini? Ni dhambi. Na nikwambie ukweli huu ukiufahamu, hata ukitoka utarudi. Wanaotoka hili kanisa hawarudi, wanakuwa hawakufahamu nini ukweli huu vizuri. Lakini walio wengi wanatoka, lakini wanakwenda kufanya nini? Kurudi. Kurudi. Kwa hiyo hapa ndio kwenye subira ya nini? Ya watakatifu wazishikao nini? Amri za Mungu na nini? Hapa hapa kanisani hapa, sio mahali pengine. Mtu mmoja akasema, kwa kweli wazee wametuelekeza jamani. Sema wachezaje? Sema yaani kufahamu nini hii? Ni mkosi mkubwa sana hii. Ni mkosi. Sasa kwa nini mkosi? Hii dini tumeifahamu inatubana. Kumbi kumbi hamna kula. Kitimoto hamna kula. Wote wote enda unakutafuta. Hii dini mimi ningejua basi ningeingia hii. Sasa nimeingia hii dini sina namna. Kwa hiyo taratibu ambazo kuzifanya sema hamna, tutamaliza humu humu. Lakini baada ya siku kadhaa nashangaa ameshika kile kinani cha pombe, tena tangaza, jamani nimeshindwa, nikishindwa nitarudi. Anakuja pombe barabarani. Ile pombe barabarani. Na alikuwa mhubiri mzuri kweli. Sasa baada ya kugeuka akaanza kunywa pombe, akitaka kucheza sekale hapa watu wote wanamkumbuka kila Mungu. Lakini leo hii yuko wapi? Hapa. Mungu Hadhihakiwi. Haleluya jamani. Mungu hadhihakiwi na hatadhihakiwa. Kwa hiyo tumeufahamu ukweli, lazima tufanyie kazi. Anasema Mungu ameweka mkono wake juu ya vitu vyote, mali pamoja na wanadamu, kwani vyote ni mali yake. Anasema kuwa mimi ndimi mmiliki wa dunia, ulimwengu na vyote vilivyomo ni vyangu, na ninahitaji utenge malimbuko ya vyote mlivyowekewa mikononi mwako kwa ajili ya huduma yangu. Neno la Mungu linasema kuwa usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika watoto wako wa kiume utanipa mimi. Kutoka 22 fungu la 29. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mithali 3 fungu la 9. Tozo hili anayedai kama ishara ya uaminifu kwake ni Mungu mwenyewe. Kwa hata malimbuko ya mazao, ile sadaka ya malimbuko bado haijaisha. Haleluya jamani, bado haijaisha. Mtu mmoja akaniletea wakati bado niko na hela, akaniletea maharage kwenye chombo, ameenda kuchuma. Kwa mchungaji, nimeweka nini? Malimbuko. Umeleta malimbuko hii ifanye nini mimi? Sema, si sadaka nimeleta ili ule nibarikiwe zaidi. Akasema peleka sokoni. Haleluya jamani. Peleka sokoni ukauze. Ukiuza basi peleka kwa mhazini, atakuandikia sadaka ya malimbuko ambayo leo tunaita sadaka ya nini? Ya shukrani. Haleluya jamani. Kwa sadaka ya shukrani, yale ndio malimbuko ni sasa jina ni lile lile, ila imefanya nini? Limebadilika. Kwa hiyo mazao ya kwanza yanapokuwa yameuzwa, cha kwanza lazima utoe sadaka ya nini jamani? Ya shukrani kwa Mungu, kuonyesha ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na wewe katika shamba hilo, katika mradi huo, na ndiye amekufanikisha ili uweze kuwa na mafanikio ambayo ni endelevu. Mwisho anasema sisi ni mali ya Mungu, ni wana na binti zake, ni wake toka katika uumbaji, na ni wake kwa ile zawadi ya mwana wake wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Wakorintho ya kwanza 6:20. Akili, moyo, nia na mivuto yote ni mali ya Mungu. Fedha tunazoshika ni mali ya Bwana. Kila kilicho chema tunachopokea na kukifurahia ni matokeo ya wema wa kimbingu. Mungu ni mtoaji mkarimu wa vitu vyote, na anatamani wanadamu tutambue vivyo, kwa kuwa yeye ni mtoaji wa karama na vipaji vilivyo muhimu kwa ajili ya miili na roho zetu. Mungu anadai kile kicho kuwa ni mali yake. Sehemu ya msingi ni ya Bwana na ni lazima itumike kama hazina iliyowekezwa. Moyo ulioondoa ubinafsi utaamshwa katika hitaji la wema na upendo wa Mungu, na kwa namna hii utavutwa kutambua mahitaji yake ya haki. Mungu aliyewaamuru wa Israeli na kuhitaji watoe ndiye Mungu huyo huyo tunayemwabudu leo. Habadiliki, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Waebrania 13:8. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni yeye yule aliyeanzisha mfumo wa utoaji, ataendelea kuwa Mungu, na aliyeanzisha mfumo wa utoaji ataendelea kuwa Bwana wa majeshi. Na hatutoi isipokuwa tunarudisha, maana vyote ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Mungu atusaidie tunapoendelea kuishi katika maisha haya, tulitambue hili ili tuendelee kubarikiwa na tuendelee kuwa waaminifu na tuendelee kuwa wakarimu. Maana ukiwa mwaminifu kwa machache, hata ukibarikiwa utakuwa mwaminifu pia hata kwa mengi. Usipokuwa mwaminifu kwa machache haya yanayokutesa machache haya, hata ukibarikiwa kwa vingi ndio utateseka zaidi. Na ni heri usipate, maana sasa unaweza ukaenda mbali na upeo wa macho ya Mungu. Haleluya jamani. Kwa tujitahidi kutoa. Mungu ni mwaminifu na ahadi zake ni za kweli, na amesema ya kwamba tukiwa waaminifu atatufanya kuwa vichwa na si nini mikia. Hebu tutafakari ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Mataifa yote yanayotuzunguka, wanadamu wote wanaotuzunguka, Madhehebu mbalimbali yanayotuzunguka wanatakiwa kuona hekima na kimo na uaminifu. Lakini leo ukizunguka kwenye makanisa ya Jumapili, tuseme ule ukweli, ukizunguka kwenye makanisa ya Jumapili na uzunguke kwenye makanisa yetu, makanisa yapi ni mazuri? Halo, makanisa yapi ni mazuri? Ni ya yapi? Ya Jumapili. Sawa si jamani? Sasa yale wale wanamjua Mungu hawamjui Mungu. Halo, wanamjua Mungu hawamjui Mungu wake. Mbona mnamuona maneno? Wanamjua hawamjui kwa Mungu wao. Kwa tufungue mioyo yetu iwe wazi kwa Mungu wetu, naye atatubariki mpaka tutashangaa. Wangapi wanahitaji kubarikiwa katika maisha yao? Mungu atubariki sana. Na kuendelea kutafakari ujumbe wa wiki hii, tuwe na sura mabadiliko katika maisha yetu, na kutoka hatua ile tuliyonayo tukapige hatua ya pili ambayo itakuwa ni hatua ya ushindi, hatua ya mafanikio, hatua ambayo kila mmoja wetu kimoyomoyo atasema hakika Bwana umenitendea makuu. Mungu atubariki jioni hii kwa jina lake Yesu. Amen.
Wengi.